Mtazamaji wa NYTV, kama tulivyokuambia mwili wa marehemu utaletwa hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kufanyiwa ibada na kutoa heshima ya mwisho kwa ndugu, jamaa na wale watakao kuwepo mahali hapa. Na sasa hivi ni gari lililobeba mwili wa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi pamoja na msafara wa magari uliosindikiza mwili ndio unakuja sasa nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya ibada fupi na kuendelea na utaratibu wa kuaga na kutoa heshima ya mwisho kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mlaponi. Sasa magari na gari lililobeba mwili wa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi likiingia ndani sasa kwa ajili ya kupewa heshima ya mwisho cha wengi, na tayari sasa mwili umeshaingizwa ndani. Gari lililobeba mwili wa marehemu tayari ilikuwa imeingia ndani tayari kwa ajili ya kufanyiwa ibada na kufanya taratibu za kuaga mwili wa marehemu. Kama nilivyokueleza mtazamaji wa NYTV, ratiba inasema kwamba ibada itafanyika na baada ya ibada hii
Kubeba mwili wa ndugu yetu na rafiki yetu Mchungaji Christopher Mlaponi
utaratibu wa kuaga mwili wa marehemu itakuwa ni saa 12
katika safari yake
jioni.
ambayo Mungu ameruhusu.
Kama unavyosikia mtazamaji, watu wakiwa katika huzuni na maombolezo makubwa, kuomboleza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu Mchungaji Christopher Mlaponi ambaye alikuwa kipenzi cha wengi, watu wakiwa katika maombolezo makubwa na uchungu baada ya kuondokewa na mtumishi wa Mungu huyu Mchungaji Christopher Mlaponi.
Wale ambao tunaweza kujimudu tuwasaidie wale wengine, wale ambao tunaweza kujimudu tuwasaidie wengine, ili kila mmoja wetu awe salama, na ninaamini inawezekana.
Watu wakiwa katika hali ya majonzi na watu kushindwa kujizuia kutokana na mtumishi wa Mungu huyu kuwa kipenzi cha wengi na utumishi mkubwa.
Wewe ambaye unajiona una uwezo na unajimudu, nikutie moyo kumsaidia mtu mwingine, ili ya kwamba kila mmoja wetu awe salama katika tukio hili.
Mtazamaji, kifo cha mtumishi huyu imekuwa ni pigo ambalo haliwezi kuelezeka.
Sio tukio linalozoeleka, ni tukio jipya kila siku, lakini tunayakubali mapenzi ya Mungu yanapotokea.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyependa watu, alikuwa kipenzi cha wengi pasipo kuchagua rika.
Kwa hiyo nikuombe wewe ambaye una uwezo na unajimudu, msaidie mwingine ili wote tuwe salama.
Ni majonzi, ni utaratibu wa kuweza kuushusha mwili wa marehemu kutoka katika gari jeneza lililoubeba mwili wa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi.
Tayari sasa kwa ajili ya kushushwa, kufanyiwa utaratibu wa kushushwa ndani ya gari, tayari kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kuaga na kutoa heshima za mwisho.
Tukishamaliza kupewa taratibu hapo na wale wataalamu wenye gari wanaotusaidia, watumishi wa Mungu, wachungaji watafanya jukumu la kuchukua mwili wa marehemu kuingia ndani.
Mtumishi wa Mungu akiwa anatoa utaratibu wa kile kinachotakiwa kufanyika mahali hapa.
Niendelee kukutia moyo wewe ambaye
Mtazamaji, Mchungaji Christopher Mlaponi, huyu ni
umeguswa zaidi ama vyovyote vinginevyo, Mungu akupe neema ya kuwa salama, na wewe ambaye una uwezo wa kujimudu, nikutie moyo kumsaidia mwingine ili wote tuwe salama.
mkurugenzi mkuu wa CS kitaifa, na Mchungaji Christopher Mlaponi yeye alikuwa ni katibu mkuu wa CS kitaifa.
Kutie moyo kumsaidia mwingine ili wote tuwe salama.
Na mtazamaji, kama unavyoona,
Ni kweli kwamba Mchungaji Christopher
tayari sasa ni utaratibu wa kushusha mwili wa marehemu sasa.
leo tunafanya ibada ya mwisho hapa nyumbani kwake, lakini inatupa matumaini ya kwamba siku moja tutakutana naye.
Kama unavyoona watu wakiwa katika hali ya huzuni na majonzi makubwa. Jeneza lililobeba mwili wa marehemu sasa likiwa linashushwa
Tutamuona ikiwa hatutazimia moyo, tutamuona ikiwa tutaendelea kumpenda Mungu.
kwenye gari, na kama unavyoona sasa jeneza lililobeba mwili wa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi likiwa linaingizwa ndani sasa kwa ajili ya kufanya ibada na kutoa heshima za mwisho kwa mtumishi wa Mungu huyu ambaye alikuwa kipenzi cha wengi.
Kwa hiyo msiba huu uwe chachu pia kwako wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine ulikuwa bado hujafanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Poleni sana.
Mtazamaji, ni huzuni na maombolezo na vilio ambavyo vimetawala mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu nyumbani kwa Mchungaji Christopher Mlaponi, vilio ambavyo kwa hakika haviwezi kuzuilika, kwani mtumishi wa Mungu huyu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa kipenzi cha wengi.
Sisi tunabaki hapa nje, tutaendelea kupata huduma ya wimbo ya nyimbo zitakazoendelea kuimbwa.
Ni msiba ambao umegusa wengi, marika yote, vijana, wazee kwa watoto.
Niwaombe sasa ndugu waombolezaji wengine tunaweza tukakaa kwenye viti vyetu.
Hakika ni jambo ambalo haliwezi kuzuilika. Mtazamaji, la kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa mtumishi wa Mungu huyu.
Poleni sana.
Mtazamaji, tunamwona mtoto wa marehemu Hope. Marehemu alikuwa na watoto wanne, amemwacha mjane, lakini pia akiwa na watoto ambao bado ni wadogo. Ni jambo ambalo haliwezi kuelezeka katika hali ya kibinadamu, lakini bado tunalo tumaini kwa Mungu kwamba yupo Mungu yeye awezaye kuleta faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, basi akatoe faraja kwa watu hawa ambao wamefikwa na jambo hili zito na gumu sana. Mpendo wao waliompenda, waliomhitaji bado, lakini wako katika hali ya majonzi.
Tuombe wanaume wanaruhusiwa kuja
Mtazamaji, ni vilio vimetawala hapa ndani kwa mtumishi wa Mungu huyu, watu wakiwa katika hali ya kutokuweza kujizuia, watoto wa marehemu wakiwa bado ni wadogo.
lakini pia viongozi wanawake wanaweza wakaingia kupitia nafasi hiyo ili wahudumu angalau nafasi
Yupo binti yake mkubwa Hope ambaye wakati msiba baba yake umetokea alikuwa katika
Tuombe wanaume basi wachungaji, tuombe basi tukasimame nje, wale wakina mama na wanawake wengine pia upande mwingine, ili tuwe nafasi kubwa ili kusaidia wale watakaokuwa wanahudumu.
kumalizia mitihani yake ya form 6, na sasa amerejea baada ya kumaliza, na amekutana na jambo gumu katika maisha yake ambalo kwa hakika hawezi kulisahau, la kuondokewa na baba yake kipenzi.
Naimba Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtazamaji, ni Mungu pekee awezaye kutoa faraja kwa watu hawa katika jambo hili ambalo haliwezi kuzuilika na kuelezeka pia katika hali ya kibinadamu. Lakini tumshukuru Mungu kwa kuwa mtumishi wa Mungu huyu amekufa katika Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jipeni moyo, naomba tupate utulivu kidogo. Tafadhali tupate utulivu. Amen. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwamba mwili wa mpendwa wetu hatimaye uko pamoja na sisi mahali hapa, na sasa napenda tuombe ili tumpe Mungu utukufu kwa haya yote yanayoendelea. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Naomba wakati huu tutiwe moyo na Bwana aliye mwaminifu yupo katikati yetu. Nimwombe mchungaji wetu Mjaki apate kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili na kuomba baraka na faraja ya Mungu tunapoendelea. Mjaki.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza Bwana na kulinua jina lako, kwa maana ni wewe ambaye ulimleta Christopher Mlaponi hapa duniani na ni wewe Bwana uliyemuita akutumikie wewe. Baba, twalitukuza, twalibariki jina lako. Hakuna mtu anayeweza kukulaumu, japokuwa tunaumia, japokuwa tunasikitika, lakini Bwana tunajua kwamba hakuna kilichozuia kwamba Mlaponi asiondoke duniani, kwa sababu Bwana mabwana, wewe umwitapo mtu hakuna awezaye kuzuia. Na tunajua kwamba katika jambo hili hakuna mkono wa mtu hata kidogo, bali ni mkono wako e Bwana. Baba, tunakushukuru tunapokuwepo hapa e Bwana, kukushukuru na kukutukuza wewe na kuweza kusherekea maisha ya mtumishi wako Christopher Mlaponi. E Bwana wa mabwana na mfalme mkuu, ninaomba Bwana katika msiba huu na wakati huu ambapo mwili wa marehemu uko hapa ndani, Yesu wa Nazareti, ukapate Bwana kuwa faraja katika msiba huu. Bwana, namweka Bwana mama mchungaji Rebeka mikononi mwako, ukapate kumponya mpaka ndani ya vilindi vya moyo wake, ndani ya vilindi vya moyo ukaguse. Gusa Bwana hata kwa watoto wote, gusa kwa baba na mama, gusa kwa ndugu na jamaa. E Bwana wa miujiza, ibada hii na wakati huu na kipindi chote hiki cha msiba mpaka tunapoelekea kwenye mazishi kesho, e Bwana, Roho wako akatawale, Roho wako akamiliki, Roho wako akatamalaki, e Bwana mabwana na mfalme mkuu, ukauvushe salama familia nzima, hata na kanisa la Makongo juu. E Bwana, ukapate kuwafariji washirika, wazee wa kanisa na wote Bwana ambao tumeguswa na msiba huu. E Bwana Baba, tie nguvu hata kamati kuu ya utendaji ya Tanzania Assemblies of God pamoja na wachungaji wote na washirika, pamoja na mwangalizi wetu Ngwilo, pamoja na kamati nzima ya section ya Kinondoni. Wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa ajabu e Bwana. Baba, naomba ile neema, ile neema, ile neema Bwana, ile neema kama nguvu iwezeshayo ikamwezeshe kila mmoja ambaye ameguswa na msiba huu. Baba, twakutukuza maana tunajua Roho wako yupo na malaika zako wapo mahali hapa. Na litukuza jina lako na kulibariki jina lako e Bwana. Msiba huu ukawe ni msiba utakaoisha, pawe na ushuhuda mkubwa kwamba katika msiba wa mchungaji Christopher Mlaponi wewe mwenyewe Bwana ulikuwepo. Twakualika Bwana mahali hapa katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, Utatu Mtakatifu tumeomba na wote na tuseme amen.
Amen. Amina. Mungu abariki. Niombe, tutakuwa tunaendelea na nyimbo taratibu wakati tunajiandaa kwa ajili ya ibada ya jioni, na sehemu kubwa ya watu naomba tuwepo pale nje kwenye vile viti kwa sababu nafasi ndani ni ndogo.
Mtazamaji wa NYTV, tukiwa bado tuko nyumbani kwa mtumishi wa Mungu marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi, na hapa tunaye makamu mkurugenzi, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la TAG Kijitonyama. Ametumika kwa sehemu na mtumishi wa Mungu huyu. Atakuwa na mambo kadhaa ya kuweza kuzungumza wakati wa uhai wake, wakati wakitumika pamoja. Karibu sana.
Asante sana, asante sana mtangazaji wa NYTV. Kama ulivyosema, majina yangu naitwa Mchungaji Dr. Ezekiel Mbwilo, ni mchungaji wa kanisa la TAG Kijitonyama na mwangalizi wa section ya Kinondoni. Pia ni makamu mkurugenzi mkuu wa idara ya wanaume taifa. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Aliyefariki ndugu yetu Christopher Mlaponi, yeye amekuwa makamu wangu katika section hii ya Kinondoni tangu mwaka ule wa 2015 ndio tulichaguliwa kuingia kwenye nafasi hii, mimi nikiwa mwangalizi na yeye akiwa makamu. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huo wote tumetumika vizuri, ameshiriki vizuri vikao, michango yake ilikuwa mizuri sana kwenye section yetu, na kwa kweli alikuwa jembe niseme kwenye nafasi hii ambayo Mungu alimpatia. Ndio.
Na pengine katika utendaji wake una jambo gani ambalo unaweza ukasema siwezi nikalisahau hili kama utumishi?
Alikuwa uchangiaji wake wa mipango tuliyokuwa nayo section. Tukishaandaa jambo, alikuwa ni mfuatiliaji mzuri kuona kwamba jambo hili limeenda kufikia wapi, na michango ambayo yeye kama yeye aliichangia kwa kweli imetusaidia kuboresha utendaji wetu katika section. Kwa hiyo naweza nikasema kuondoka kwake kumekuwa pengo kubwa kwenye nafasi hiyo, kwa sababu tukiamua jambo na linahitaji utekelezaji, huyu bwana alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha analifuatilia kwa kina. Kwa hiyo nyenzo hiyo kwa muda tutatetereka kidogo. Ndio.
Asante, ni wape pole sana kwa sababu tunajua ni kweli ni mtumishi wa Mungu ambaye alipendwa na wengi. Kila mmoja anamzungumzia kivyake namna alivyomjua, na alikuwa ni mtumishi ambaye alitumika na mpaka anakufa anazungumziwa kama mtu ambaye hakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Hata pamoja na kuumwa alikuwa ni mtu wa kukiri ushindi, lakini alikuwa akitumika pamoja. Labda kwa wewe ni unahisi, sijui kama uliweza kupata nafasi labda ya kuonana naye kabla ya umauti au pengine karibu akiwa anakaribia.
Mungu alitupa neema hiyo. Mimi na kamati yangu tulikuwa tumetenga siku kabla wiki moja kabla ya kifo chake. In fact, yeah, wiki moja kabla ya kifo chake. Kwanza tulienda kumuona alipokuwa amelazwa mara ya mwisho Lebanon, na hatimaye akatoka hospitali akaja hapa. Kwa hiyo tukaja tukamuona. Sasa tulipofika hapa kumuona, tukapanga tena muda wa kuja kumuona. Tulienda kumuona hospitali, then tukaja kumuona hapa. Ile siku ilikuwa ni siku ya pekee sana. Alizungumza vitu vingi vya ushindi, vya kututia moyo, na kwa kweli tulifurahi kwamba tunaye mwenzetu. Sasa kwa hiyo kama section, kama kamati ndogo, tulipata hiyo nafasi ya kumwaga kitu kama wiki moja kabla. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano tumekuja hapa wiki kabla. Sasa ilipofuatia wiki, yani tumemaliza wiki, siku ya Alhamisi niliongea na mke wake. Jamani, mnaendeleaje? Akanipa picha ya anavyoendelea. Of course saa hiyo alikuwa ameanza kidogo kusumbuka sumbuka kwa spidi kidogo. Akasema leo amesumbuka kwa kiasi fulani. Sasa leo amesumbuka kwa maana hiyo Alhamisi, kesho yake Ijumaa ndio nikaletewa taarifa kwamba ndugu yetu amemaliza safari. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kumwaga angalau kwa wiki moja hapo kati.
Basi niwape pole sana kwa msiba huu mzito ambao umewapata.
Nashukuru sana kwa kweli. Hatuwezi kusema tumepoteza. Watu wengi wanasema tumepoteza, lakini nitumie neno hili kusema kwa kweli, Kama mchungaji, na ndivyo ndugu yetu alivyokuwa, mahubiri yetu yote, utumishi wetu wote, huwa tunaandaa siku kama hii. Yaani tunamwandaa mtu aweze kukabili kifo, na kwamba kikifika ajue ndicho hicho ambacho I mean, it's like a certificate. Yani hicho ndio cheti cha darasa ambalo ulikuwa unalisomea. Kwa hiyo kikifika saa ya kupokea cheti, hutakiwi kulalamika tena. Unatakiwa kushukuru kwamba kumbe darasa nimelimaliza. Kwa hiyo kama wachungaji, ukweli kazi yetu kubwa ni kuandaa saa kama hii ya kufa. Kwa hiyo inapofika, na hasa kwa mhubiri mwenyewe, lazima tumpe mtu ule ushindi kwamba amemaliza safari vizuri. Na ndugu yetu kwa kweli, kama ambavyo mmepata shuhuda zake, alikuwa shujaa mpaka dakika ya mwisho, anasema maneno ya ushindi, na kwa kweli ameshinda. Na kila alichokuwa kikikimbilia amekipata, kwa maana ya ule kufa katika Bwana na kulala kwa ushindi. Kwa hiyo nishukuru sana kwa mauti ya ndugu yetu kwamba yamekuwa changamoto, amini yamekuwa chachu ya kutusukuma na sisi wengine kwamba lazima tujiandae na kile tunachokisema kinakuja.
Asante sana.
Asante sana, asante sana kwa nafasi yenu.
Asante.
Nashukuru sana.
Barikiwe sana.
Kubwa sana kwetu, lakini kwa kuwa Mungu ametufundisha kushukuru kwa kila jambo, hatuna budi kupokea kwamba ndugu yetu amemaliza safari. Kwa hiyo poleni sana sana kwa msiba huu. Na niliyesimama mbele yenu naitwa Mchungaji Douglas Cornelio Mosi, ni mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na nimefuatana na timu yangu. Makamu wangu bado yuko njiani, ataingia muda sio mrefu, Mchungaji Stanley Mwanza kutokea Arusha. Lakini yuko mhazini wetu Nazari Dismas, asimame tu mtambue uwepo wake. Lakini pia tunaye mstaafu ambaye alikuwa amewahi kuwa katibu, amewahi kuwa makamu mkurugenzi, Mchungaji Dismas Msungu. Naomba asimame pia tu tutambue uwepo wake. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kufika mahali hapa, lakini tumeondokewa na kiungo muhimu sana. Kama katika timu, kiungo muhimu sana kimeondoka katikati yetu. Lakini hatuna budi kuamini ya kwamba wote sisi ni wapitaji na safari yetu hufika. Kinachotusumbua tu huwa hatujui inafika kuanza kwa nani. Inapofika inatupa ugumu. Lakini kwa kuwa zamu ya mwenzetu imefika, tuwe na moyo mkuu, tujitie nguvu katika Bwana. Mungu aendelee kumfariji jane pamoja na watoto, ndugu na familia wote kwa ujumla, na neema ya Bwana itufunike. Kwa hiyo tumekuja kujumuika nanyi. Mimi ninaishi Mwanza, pia ni mkuu wa chuo cha Biblia, ndio maana nimechelewa kufika na nimeweza kufika siku ya leo. Kwa hiyo tumekuja kujumuika mahali hapa, na Mungu wa mbinguni awabariki sana, na niwashukuru sana viongozi wetu wa majimbo ya hapa Dar es Salaam ya CS ambayo yamekuwepo toka msiba ulipotokea. Ni tambue tu wakurugenzi wetu wale wa hapa majimbo ya Dar es Salaam na Pwani, kama mpo msimame tu nitambue uwepo wenu, na Mungu awabariki sana kwa umoja wenu na mshikamano wenu. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.
Asante sana mkurugenzi, tumpigie Yesu makofi. Niombe wale viongozi wa idara wote, idara zote, iwe sizi, maandiko, wote viongozi wa idara, naomba tutambue uwepo wenu, msimame mahali mlipo, punge mkono juu. Viongozi wa idara, ama kuna idara ya watoto wako pale, idara ya uinjilisti, tumpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu. Tutambue wachungaji ambao mpo katikati yetu, naomba wote kwa pamoja tusimame. Wachungaji, ama Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu, naomba mkae. Na niwasumbue kidogo kipekee kabisa wachungaji section ya Kinondoni tu, naomba tusimame. Mungu awabariki sana. Au wachungaji section ya Kinondoni, Ambayo marehemu alikuwa makamu mwangalizi, na tayari tumeshatikisika kwa sehemu kubwa sana, lakini Mungu bado yuko pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati huu tunao wazazi watatutambua, tutawatambua kwa kipekee baadaye, sana sana mwongozo wa mwangalizi. Lakini tufikie hapo mwisho, na Mungu abariki sana kwa uwepo wenu, na mzidi kufariji familia hii. Mungu abariki. Karibu MC.
Asante sana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana katibu wetu wa section ya Kinondoni kwa utambulisho. Labda kwa
Mtazamaji wa NYTV, huu ni mwili wa marehemu Mchungaji Christopher Mlaponi ukiwa unatolewa nje sasa kwa ajili ya maandalizi ya kutoa heshima za mwisho, na aliye mbele aliyebeba msalaba ni mchungaji msaidizi kutoka katika kanisa la TAG Kinondoni, ambapo pia mtumishi wa Mungu Christopher Mlaponi aliwahi pia kutumika pale akiwa kama mchungaji msaidizi. Na wakati huu ni wakati ambao tunaelekea sasa kwenda kusikiliza neno la Mungu, na baada ya kusikiliza neno la Mungu tutapata nafasi ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mtumishi wa Mungu mpendwa wetu Mchungaji Christopher Mlaponi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema neno la Mungu jioni ya leo, naomba nifanye ile kazi ambayo katibu wetu aliisema. Ningependa kwa wale ambao labda umekuja kwenye msiba huu, labda hujafahamu mfiwa ni nani, kwa maana ya mama yetu. Si rahisi sana kumsimamisha, lakini tafadhali mama yangu, kuna watu hawakufahamu, naomba usimame. Huyu ndiye mama yetu ambaye amemlea na kumuuguza mpendwa wetu. Niombe watoto pia msimame tafadhali. Watoto simameni, simameni. Asante, asante, asante. Amen. Mungu awabariki sana. Lakini pamoja na hayo, tunao pia wazazi. Tunaye baba mzazi wa mpendwa wetu marehemu Mchungaji Christopher. Baba yangu, naomba mahali ulipo usimame. Baba yangu Mzee Mlaponi, huyo hapo ndiye baba yetu mzazi. Asante baba, pole sana. Na asante baba, unaweza ukaketi. Tunaye pia na mama yetu, yeye kidogo mwili wake hauko vizuri, naomba tu apunge mkono, apunge tu mkono. Asante sana, asante, amina, asante sana. Na pia yuko baba mzazi wa mke wa marehemu, sijajua kama yuko huko mahali ameketi. Baba mzazi, naomba usimame. Aha, huyu ni baba mzazi, kwa maana baba mkwe wa mpendwa wetu marehemu Mlaponi. Lakini yupo pia na mama mzazi. Mama mzazi naomba punga mkono pia, punga mkono kule nyuma, mama yuko pale. Asante sana. Kwa hawa wapendwa, nilipenda angalau mtambue uwepo wao kwamba wapo. Kwa niaba ya wachungaji wote wa kanisa wa section ya Kinondoni, wachungaji wa jimbo letu na wachungaji walioko mahali hapa, ndugu zangu wafiwa, tunawapeni pole. Jambo hili ni kubwa, limetugusa wote. Lakini ndugu yetu kama mshereheshaji alivyosema, hajapotea, yuko nyumbani, amerudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe.
Natambua kabisa kwamba kuna wake wa wachungaji hapa, lakini naomba tu nimsimamishe mke wangu na yeye apunge mkono. Yuko wapi? Yule pale. Huyo hapo ni mke wake na mwangalizi, kwa maana mimi naisema na wewe wakati huu. Wapendwa wangu, ni washukuru kwa kutukimbilia. Wengine mmetoka mikoani, wengine mmekuwepo hapa Dar es Salaam, na kwa bahati mbaya sana lile jua lililokuwa linaendelea litutupofusha macho, tukaona kwamba hakutakuwa na mvua, lakini Mungu amebariki kwamba mvua ipo. Naomba tuhesabu kwamba ni baraka tupu, na mimi sitaongea kirefu. Ukweli ni kwamba msiba siku zote hauzoeleki kabisa. Jambo hili limekuwa likitupata mara kwa mara, lakini ni geni kila linapotokea, na sababu kubwa ni moja tu, kwamba msiba kwenye mpango wa Mungu haukuanza katika baraka. Kilichosababisha msiba uwepo ni kifo kiwepo ni laana. Dhambi ndio ilileteleza kifo. Kwa hiyo mpaka leo kifo kipo kama alama inayotukumbusha kwamba mwanadamu alimkosea Mungu, anakabiliwa na hukumu ya Mungu. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema kwa wale waliopata neema ya kunisikia, pamoja na kuwepo kwa kifo, bado kifo kinatangaza wokovu wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Waombolezaji, wapendwa ndugu mliotukimbilia na wote mliopo, majawabu ya kifo tunayapata katika neno la Mungu. Ni neno la Mungu tu ndilo lenye kutufariji na lenye kututia moyo. Na jioni hii tunaposherehekea maisha ya ndugu yetu, mtumishi wa Bwana, ndugu yetu Christopher Mlaponi, naomba tusome maneno ya Mungu machache yenye kutuongoza. Kama ulivyosikia hapo nyuma, mimi ni mwangalizi katika section yetu ya Kinondoni. Kama ni tawala za kiserikali ningesema ni mkuu wa wilaya ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, wilaya ya Kinondoni. Na huyu ambaye amelala, amenyamaza, yeye alikuwa makamu wangu kwenye wilaya hii ya kikanisa ya Tanzania Assemblies of God. Maneno ya Mungu nataka niseme tuzungumzie tu juu ya kifo cha mwenye haki, na hasa nataka nilenge hilo, kifo cha mwenye haki. Mungu akitujalia, kesho tutakuwa na wahubiri kadhaa ambao watatuhudumia. Tutakuwa na mtumishi wa Bwana Mchungaji Rogathe Z Swai, mchungaji wa Kinondoni ambaye amemlea marehemu kwa miaka mingi pale Kinondoni. Yeye atatuhubiri pale kanisani. Lakini kule makaburini tutakuwa na askofu wetu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ndiye atakayemzika ndugu yetu. Na nilipozungumza na hao wakuu wakaelekeza kwamba hii kazi ni ya mwangalizi na lazima mwangalizi asimame atuletee ujumbe wa neno la Mungu. Na ujumbe ninao, naomba nikukaribishe tuweze kushirikiana kwa pamoja. Nitasoma maandiko makubwa mawili. Andiko la kwanza ni katika kitabu kile cha Zaburi ya 116 ule mstari wa 15. Zaburi ya 116 mstari wa 15. Nitajitahidi kuzungumza kwa kifupi sana. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 15, Zaburi ya 116. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, ina thamani kubwa mauti, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Mstari mfupi sana huo katika Zaburi ya 116 ule mstari wa 15. Lakini andiko la pili linatoka katika kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 14 ule mstari wa 13. Ufunuo 14 ule mstari wa 13 nalo linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru. Naomba useme na sisi kupitia neno hili leo. Neema yako na wema wako usimame katikati yetu. Bwana, utufundishe, na kupitia neno hili tuponye Bwana. Tazama mbele yetu ndugu yetu amelala, amemaliza safari, na mioyo yetu imehuzunika kwa kuondoka kwake. Lakini wewe uliye Bwana wa faraja, utufarijie. Naomba fariji kila mmoja wetu na ututie nguvu tuvuke kipindi hiki Na saa hii nzito iliyo mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Zaburi ya 116 inazungumza mawazo ya Mungu. Inasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Kwa lugha nyepesi, Mungu huheshimu mauti ya wacha Mungu wake. Kwa lugha nyepesi sana, Mungu anafurahia kifo cha watu wake. Haleluya. Nalisikia andiko pia linapiga kelele mahali linasema Mungu hafurahii kifo cha mtu mwovu. Ndugu yetu Christopher, siku za maisha ya ujana wake alimtumikia Mungu. Tangu alipoamua kubadilika kutoka kwenye maisha ya kale yenye tabia za kidunia, yenye mienendo ya kidunia, Christopher alimtumikia Mungu. Na tangu Mungu aliponipa neema ya kumfahamu Christopher, mimi nilimfahamu Christopher alipokuja kusoma masomo ya chuo cha Biblia pale chuo cha Assemblies of God Dodoma, nikiwa mwalimu katika chuo kile. Alikuwepo hapo darasani, nilisahihisha kazi zake, nilifuatilia mwenendo wa maisha yake, na kwa kweli kijana huyu alifanya kazi nzuri akiwa darasani, na mzigo wa moyo wake ni kumtumikia Bwana. Hicho ndio kilijaa katika moyo wa Christopher. Lakini kwa neema ya Mungu ni Bwana aliponileta Dar es Salaam, wachungaji wa wilaya ya Kinondoni, kwa maana ya section ya Kinondoni ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, wakanichagua kuwa mwangalizi wa makanisa haya, na wakanipatia huyu mtumishi wa Bwana afanye pamoja na mimi katika ofisi hiyo kama makamu mwangalizi. Amefanya kazi vizuri siku zote tulizofanya kazi pamoja katika section yetu. Mtu huyu hakika amekuwa sababu ya baraka ya ajabu sana kwenye maisha, na nimeuona wema wa Mungu ulio mkuu sana maishani mwake. Bwana amejitwalia utukufu katika maisha ya mtu huyu, na Mungu wa mbinguni alifanya mambo makubwa sana ambayo kibinadamu si rahisi kuyasimulia. Amehubiri mikutano ya nje, ameongoza watu wengi kwa Bwana, na kanisa la Mungu Makongo ni mashahidi ya kwamba Mungu alimtumia Christopher kuhubiri na kulifundisha neno la Mungu katikati yao. Ndiyo maana leo hii mimi na wewe kwa pamoja tuko hapa tukishangilia mauti ya mtumishi wa Bwana. Na Biblia inasema ina thamani mauti ya wenye haki. Jamani, haleluya. Mungu anaheshimu kifo cha Mungu, kifo cha watu ambao mioyo yao imegeuka na kumtumikia Bwana katikati yao. Lakini jambo kubwa ambalo nataka nilione ni lile ambalo kitabu hiki cha Ufunuo kinasema. Biblia inasema nikasikia, ile Ufunuo sura ile ya 14 na ule mstari wa 13. Anasema nikasikia sauti ikitoka mbinguni. Sauti inatoka mbinguni. Tunapozungumza juu ya neno la Mungu, wapendwa, ni maneno haya ni maelekezo kutoka kwa Mungu Baba yetu, kutoka kwa Mungu aliyetupenda, kutoka kwa Mungu aliyetuchagua. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika katika tabu zao. Heri wafu. Na kule nyuma inasema Zaburi, ina thamani mauti ya wenye haki. Hiki ni kitu gani kinazungumzwa hapa? Nataka nikutie moyo mtumishi wa Bwana, ndugu yangu ambaye umekuja kutufariji, umekuja kuifariji familia hii, umekuja kututia moyo. Tumekuja kumwambia Mungu asante kwa namna ambavyo umehusika na maisha ya ndugu yetu katika mapito yote aliyopita. Tunapozungumza juu ya maisha, tunazungumza juu ya nyakati za uhai, tangu ulipozaliwa mpaka unapokufa, umefanya nini hapa? Kama maisha yako na njia zako, mienendo yako uliishi, ukatembea, ukasimama kama ambavyo Mungu alikusudia katika maisha yako, siku ya kufa kwako Bwana anaheshimu kifo chako, Bwana anaheshimu mauti yako, Bwana anashangilia, anafurahia kwamba shujaa amelala, kama ambavyo leo twashangilia kuondoka kwa ndugu yetu.
Kweli kibinadamu mioyo yetu inahuzunika kwa sababu hayupo katikati yetu, lakini ndugu huyu amepumzika, amerudi nyumbani kwa baba yetu, mahali ambapo yeye ameni sisi pia tutakwenda. Namkumbuka mtumishi wa Mungu Daudi alipata msiba kama huu, mtoto wake alifariki, na Daudi alipofiwa na yule mtoto, Biblia inasema kabla hajafa alifunga na kuomba, akamwombea sana mtoto, na alifunga siku 7. Yule mzee siku 7 hakula chakula, analia kwa ajili ya mtoto ambaye yu katika kufa, yani homa yake, ugonjwa wake unatabiri, unaelekeza ya kwamba mtoto anakufa. Siku 7 Mfalme Daudi alifunga. Baadaye akasoma mazingira kwamba hawa watu hawa, mbona sioni shangwe, mbona sioni furaha, mbona sioni tena wakisherehekea. Akauliza, wapendwa, mfalme huyo, jamani niambieni kuna nini? Wakamwambia, baba, mtoto amekufa. Unajua Daudi alichokifanya? Biblia inasema aliondoka kwenye gunia lake, kwa maana mahali alipokuwa ameketi akiomba ili mtoto aponywe, akaondoka akaenda akaoga, halafu akavalia mavazi mazuri, akaomba chakula ale. Wale watu wakajiuliza wakasema, imekuwaje? Kulikoni? Kwa nini wamke ule wakati sasa tuna msiba? Ukweli ni kwamba jambo lile hata sisi leo tunaweza tukajiuliza imekuwaje? Mtu huyu kafiwa, Na sasa badala ya kuomboleza anafanya kama sherehe, anakula chakula, anaita mavazi mazuri. Nini hii? Yule baba akatamka neno la ushindi, akasema, nilifunga na kuomba ili Mungu ayahifadhi maisha ya mtoto huyu, nikimsihi amuongezee siku za kuishi. Wapendwa, sisi wote tulifunga na kuomba kwa ajili ya ndugu yetu Christopher. Haleluya, haleluya. Nakumbuka katika section yetu ya Kinondoni, kwenye vikao vyetu vya wachungaji tulihimizana, jamani, mtumishi wa Bwana, hebu tuwe na maombi. Tuliomba makanisani, tuliomba kanisa la Makongo na familia hii ya mtumishi wa Mungu walifunga na kuomba, na hata wiki hii ya kuondoka kwa mtumishi huyu, hawa watu wamekuwepo kwenye maombi kwamba Bwana, ponya maisha ya mtumishi wako. Lakini majibu ya Mungu yamekuwa tofauti na vile tulivyotarajia, yalikuwa tofauti na kile alichokitarajia Mfalme Daudi. Akaita chakula ale, akaita mavazi avae, wakauliza imekuwaje? Akasema, sikiliza, alipokuwa yu hai nilikuwa na nafasi ya kumwambia Bwana ongeza siku, lakini Mungu amechagua kumchukua. Sina sababu tena ya kuhuzunika, sina sababu tena ya kulia, nina sababu ya kushangilia kwa sababu huyu haji tena kwetu, lakini sisi tunaenda kwake. Wapendwa, nataka niseme kweli, Christopher amemaliza safari, yuko kwa baba yetu anapumzika, hatarudi huku kwetu, ila sisi tunakwenda kwake. Jamani, haleluya! Swali linakuja, lini tutakwenda? Well, siri hiyo ina Mungu. Yeye ndiye anayejua nani atafuata kutoka hapa. Yeye tu ndiye anajua. Lakini ninachokijua ni kwamba tuko kwenye foleni. Leo ni ya kwake, kesho ni ya mtu mwingine, hatujui ni nani. Lakini Mungu anaihesabu hiyo safari ya kuondoka kwa mtu mwenye haki kama ni safari ya baraka tena ya ushindi. Lakini sitaki kuzungumza sana juu ya hayo. Nataka nikusogeze mahali tutazame neno linasemaje kwa mtu anayeondoka, hasa mcha Mungu. Biblia inasema ni heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika katika tabu zao. Ungelikaa na mke wa marehemu, labda na watoto na ndugu wa karibu, wakakusimulia baba huyu alivyoteseka, utalia pamoja nao. Baba huyu kama ni kupiga vita, amepiga vita kweli kweli. Kama ni kujitahidi, baba huyu amejitahidi kweli kweli. Kanisa la Mungu Makongo lilisimama bega kwa bega na huyu mchungaji katika maombi na harakati zote za kimatibabu za kuhakikisha kwamba ndugu yetu maisha yake yanaongezeka, badala ya leo angalau yaondoke kesho. Wamefanya kazi kubwa sana.
Si ya siku moja wala si ya siku mbili, ni karibu miaka 4 baba huyu amepambana na pito alilokuwa akilipitia, na siku zote za pambano zilikuwa ni za maombi. Jamani, haleluya! Lakini Mungu amechagua kwamba lazima mtumishi huyu arudi nyumbani. Kwa nini arudi nyumbani? Amemaliza kazi ambayo Mungu aliikusudia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Amemaliza kazi, arudi nyumbani, arudi nyumbani, arudi nyumbani. Sasa anaporudi nyumbani, anarudije? Biblia inasema hapa duniani sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri. Hapa duniani sio kwetu. Hii ni kweli kabisa, duniani sio kwetu. Kwa nini duniani sio kwetu? Unajua Mungu alipoiumba dunia kwa makusudio yake ni ili dunia ikaliwe na watu na yeye mwenyewe atembee katikati yao. Kilichotibua na kuharibu na kuleta majonzi makubwa kama haya tunayoona leo ni dhambi. Bwana alimwambia Adamu baba yetu wa kwanza, akasema siku utakapokula matunda ya mti huu, kwa lugha nyepesi, ukienda kinyume na maelekezo niliyokuelekeza, ukachagua njia nyingine, siku hiyo utakufa. Kwa hiyo kifo hiki wapendwa, ambacho tunakiona si cha leo, lakini hiki tunachokiona, kifo kinachotupata mara kwa mara, kinatuambia mwanadamu alimkosea Mungu. Halo? Halo? Na kwa sababu kinatuambia mwanadamu alimkosea Mungu, nyuma ya lile kosa kuna hukumu ya Mungu, kwamba Mungu atahukumu wanadamu kwa sababu ya kosa walilolifanya. Lakini bado kifo kinatangaza upendo wa Mungu, kwamba hata kama mlikosea kama wanadamu, mimi nimechagua kuwasamehe. Lakini msamaha huu uko ndani ya Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Wengi hawamfahamu Yesu. Wengine wanamtaja kwa majina tofauti tofauti na wakumuona kama mtu wa kawaida. Nataka nikwambie kweli, Yesu si mtu wa kawaida. Ni toleo la Mungu lenye kutengeneza mahali ambapo mwanadamu aliharibu kwa sababu ya dhambi. Ni kupitia Yesu tu mwanadamu leo yuko salama. Duniani tunapita, duniani ni wageni, lakini mji wetu ni mbinguni. Mbinguni tutaendaje kama njia zetu ni mbaya? Kumbuka, unapoondoka duniani unakabiliwa na hukumu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kwa asili ni mwenye dhambi. Dhambi hii imetoka wapi? Kwa Adamu. Ataponaje na adhabu hiyo? Ataponaje katika hali hiyo? Uponyaji pekee wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapomgeukia Yesu na kumpa nafasi Yesu maishani mwako, Yesu anaushika mkono wako. La kwanza, anasamehe dhambi yako yote. Anakuingiza kwenye familia ya Mungu, unafanyika mtoto wa Mungu. Haijalishi huko nyuma ulikuwa unaishije, maisha yako yalikuwaje, tabia zako zilikuwaje. Ukisha yakabidhi maisha yako kwa Yesu, saa ile ile unabadilishwa, unafanyika mtoto wa Mungu. Na hiyo ndio kazi iliyomleta Yesu duniani. Yesu uanzilishi wake au mwanzo wake si wa dunia hii, na ndio maana hana baba wa dunia. Yeye ni neno la Mungu ambalo lilishuka kwenye tumbo la yule mwanamke Maria likafanyika kiumbe. Kwa hiyo ubinadamu Yesu Kristo anaupata kutoka kwa yule mwanamke, lakini yeye si wa kawaida, ni Mungu mwenyewe katika mwili. Wale wenzetu wanasema huyu Yesu ni roho ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Mungu lililoshuka kunasababisha uponyaji. Kwa nini Yesu? Kwa nini neno lifanyike mwili? Neno hili lilifanyika mwili kwa sababu asili ya wanadamu yote iliharibiwa na dhambi, na hakuna mwanadamu aliyeweza kusimama mbele ya Mungu kwa sababu hiyo ya dhambi aliyonayo, na tusingeweza kumkaribia Mungu kwa vile tulivyokuwa wenye dhambi. Njia pekee Mungu aliyoitengeneza ni hii, akatengeneza mfano usio wa kawaida ambao upande mmoja unaweza ukasimama na kusogea mbele za Mungu, na upande wa pili unaweza ukasimama kama mwanadamu ukawashika wanadamu. Yesu ni kimbilio letu, anatushika mikono kama Wenye dhambi anatupeleka kwa Baba yake Mungu aliye mkuu, kwamba hawa ni wanadamu lakini wamekubali kunifuata. Damu niliyoimwaga msalabani imebadilisha maisha yao, na kwa kujitoa kwao leo ni watu wanaostahili kupewa hifadhi katika ufalme wako. Kwa hiyo ili twende mbinguni, ili tupone, tunamhitaji Yesu. Jamani, haleluya, haleluya! Yesu ndiye mwenyeji wa ule mji wa mbinguni. Bila ya Yesu hakuna kwenda mbinguni, hata kama unalo jina kubwa la aina gani. Nataka niseme kweli, mlango na njia pekee ya mwenye mwili kwenda kwa Mungu aliye hai, kurudi kwa Mungu aliye mkuu, ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Ni toleo la Mungu kwa wanadamu, na ndio maana kumpokea Yesu ni kupokea uzima wa milele katika maisha yako. Kumkataa Yesu ni kuangamia milele. Na ndio maana andiko hili la Ufunuo linasema heri, haleluya, wafu leo wafao katika Bwana. Heri huyu mwenye haki, huyu haki yake inatoka wapi? Inakuja kwa sababu amemkimbilia Yesu, amempata yule mwenyeji wa ule mji. Jamani, haleluya! Yesu alitolewa na Mungu awe sababu ya wokovu duniani. Sikiliza, anajifafanua mwenyewe katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15 kwa kutumia ule mfano wa mzabibu. Anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu atazaa sana, na ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwenye maisha haya kama wanadamu, ili tumpendeze Mungu tunamhitaji Yesu. Swali linakuja, ninampateje Yesu? Ni kwa kulitii neno hili tunalolihubiri leo na kumkaribisha Yesu maishani, kwamba Bwana, mimi sikujua, kumbe ulikuja unisaidie. Naomba leo unisaidie. Atakusaidia. Wapendwa, ni sawasawa na mtu anayevuka mto. Pana korongo kubwa hapa ambalo huwezi kulivuka. Akatokea mtu ambaye amekushika mkono kwamba mimi naruka hili korongo, lakini ili turuke salama, nishike vizuri mkono, mimi nitakuvusha mpaka ng'ambo. Korongo la dhambi ni kubwa, mwenye kutuvusha salama ni Bwana Yesu. Jamani, haleluya! Biblia inatambua kwamba duniani wanadamu ni wenye dhambi. Watapateje kupona duniani? Lazima warudi kwa Yesu. Lakini nisiende huko, nirudi tu hapa haraka sana. Biblia inaposema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, hii inatupa picha kwamba kila mtu ni lazima atakufa. Halo? Halo? Lazima kila mtu atakufa. Na atakapokufa sawasawa na Waebrania 9:27, Ebrania 9:27, unapokufa unakabiliwa na hukumu ya Mungu mbele yako. Unasimamishwa mbele za Mungu. Mimi ninaitwa Ezekieli. Nikifika mbele za Mungu, pap, ananiuliza, haya Ezekieli, lete hesabu ya maisha yako. Cha kwanza kinachotazamwa, niliishije na Mungu. Na toleo pekee la mwanadamu kuishi na Mungu ni mwanadamu ampe Yesu nafasi katika moyo wake, akubali Yesu abadilishe maisha ya mtu yule. Kama nitaonekana kweli nilimkaribisha Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, hapo nina kitu. Haleluya. Nina kitu ya kusema. Biblia inasema wote wamwaminio Yesu wamepita kutoka mautini kwenda uzimani. Watu hao hukumu ya siku ya mwisho haina nguvu kwao, maana watu hao Mungu amewaingiza katika kitabu chake kwamba huyu ni mtu wangu. Siku ya kifo ikifika kwa mwenye haki, Mungu anampumzisha, yani anampa hifadhi yenye starehe, yenye raha, kwa sababu ameamua kumgeukia Bwana katika maisha yake. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa sababu ukishakufa unakabiliwa na nini? Na hukumu. Kwa nini hukumu? Unatoa hesabu. Lakini andiko hili pamoja na kuwa linasema heri, linasema na matendo ambayo huyu mtu mwenye haki aliyafanya yafuatana na yeye.
Sielewi wewe unaishije hapa duniani, matendo yako yakoje? Kama ingekuwa wewe leo umenyamaza, ingekuwa wewe, jiulize, weka hapo, ingia kwenye hiyo slot, kaa hapo, jiulize, ningekuwa mimi, huyo Mungu wa mbinguni angenipokea? Angenikaribisha? Wapendwa, kuondoka kwa baba yetu kunatufundisha ya kwamba na sisi tutaondoka. Lakini sio hilo tu, kwa mwenye haki anapoondoka ni pumziko. Jamani, haleluya. Christopher kibinadamu ameteseka. Angesimama hapa, of course, wiki moja hivi kabla ya kifo chake, Mungu alinipa neema mimi pamoja na kamati yangu tulifika hapa tukamsalimia mtumishi wa Bwana. Akasema, ndugu zangu, mapambano yapo, lakini tutashinda katika jina la Yesu. Maana yake nini? Hata kama tunateseka kwenye huu mwili, lazima tutoke kwenye mwili huu twende tukaungane na Bwana. Jamani, haleluya. Hiki ndicho kimetokea kwa ndugu yetu. Ametoka kwenye mwili, ameungana na baba yake kule mahali pa mapumziko. Kama ndicho Mungu anachokitarajia, tengeneza maisha yako ya kesho. Hakuna hata mtu mmoja anayejua siku ya kuondoka kwake. Hakuna, hakuna, hakuna. Kifo ni siri. Kifo ni siri. Na kikishafika, mtu mmoja alisema tunatembea na kifo, lakini kiko hapa kwenye kisogo. Mara nyingi tunajitahidi kutazama kwenye kisogo kuna nini. Huwezi kujua kisogoni kuna nini. Ni lazima mtu akusaidie. Otherwise uende kwenye kioo, tena uwe navyo viwili. Kikubwa kiwe nyuma, kidogo kiwe mbele. Hasa ukishakaa namna hii, hiki kinakusaidia kutoa picha ya nini kiko nyuma yako. Tunacho kioo chenye kutusaidia kuona mbele kuna nini, kinaitwa Biblia. Jamani, haleluya. Kinaitwa neno la Mungu, limefichua mambo yajayo juu ya maisha yetu na kinatuambia tutengeneze, kwa sababu siri ya maisha iko hapa nyuma, ya kifo iko hapa nyuma, kalenda iko hapa nyuma. Saa ikifika, Bwana anaitoa ile kalenda pap, anaileta mbele ya macho yako, anakwambia hey, Ezekieli, kumekucha. Hakuna debate, hakuna mjadala. Pap, ni kuitika kusema ndio Bwana, na hapo lazima utoe hesabu. Biblia inasema matendo yanafuatana na wewe. Mpendwa wetu alimtumikia Bwana. Kazi aliyoifanya hapa Dar es Salaam katika section ya Kinondoni tunaifahamu. Kwenye taifa letu alikuwa na nafasi kubwa mbili. Alikuwa ni mwinjilisti wetu wa taifa. Yaani tunaposema wa taifa, maana yake alikuwa na kibali cha kuzunguka nchi nzima na kwenda kuwaambia na kutangaza habari za ufalme wa Mungu, na ndiyo kazi aliyoifanya mwanaume huyu, na ndio maana leo tunasema alikuwa shujaa. Jamani, haleluya. Alipita kila mahali katika nchi yetu. Lakini pia nafasi nyingine kubwa aliyokuwa nayo, alikuwa ni katibu mkuu wa idara yetu ya vijana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ndugu zangu wapenzi, mwanaume amemaliza safari. Mwanaume amepumzika. Mwanaume amemaliza safari. Kama Christopher amemaliza safari ya ushindi namna hii, liko deni mbele yetu. Sisi tutamalizaje? Hili swali libaki na wewe kokote tunakoenda. Huyu mwanaume yuko kifuani pa baba yetu anapumzika. Na naweza nikashuhudia kwa ushindi ya kwamba mwanaume amemaliza safari kwa ushindi. Kama ni taji ile ambayo Paulo anaizungumza kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili, mwanaume amepewa ya ushindi inayoonyesha kwamba mtu huyu alifanya kazi njema ya Mungu. Kama Mungu amemheshimu ndugu yetu kwa kiwango hiki, na wewe pia tengeneza maisha yako, kaa vizuri na Mungu, ili na wewe siku yako ifikapo ya kufa, Mungu aseme heri. Jamani, haleluya. Biblia inasema siku ya kifo wengine watalia kabisa. Watalia kwa maana ipi? Ile siku Mungu akiwaita wataomboleza. Kule Iringa mtu mmoja aliimba wimbo akasema kwa Kibena kwamba ile siku ya mwisho ikifika, ile siku ya mwisho ikifika, kuna mambo mengine ambayo tumekuwa tukimsingizia shetani. Shetani na yeye atakataa, ataambia kwani ninyi hamkujua? Halo? Hamkujua nini?
Aliimba yule mtu akasema, unajua makanisa ya makanisa yetu ya KKT, ya RC, kule Njombe, ili kuita watu kanisani wanatumia kengele ngo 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 ngo. Sasa shetani yule mwimbaji aliimba akasema, atauliza ilipogonga kengele ngo, wewe hukusikia? Halafu akamalizia upande wa pili akasema, hata ndege wa angani walisikia wakati maneno yanahubiriwa, wewe ulikuwa wapi? Hatuna namna ya kukwepa. Leo baba yetu mtumishi wa Mungu Christopher kalala hapa, ni ishara tosha inayotukwambia tutubu dhambi, tutembee vizuri na Mungu. Jamani, haleluya. Halo. Kumbuka, nani atafuata hapa ni siri kubwa. Inawezekana ni mimi, inawezekana ni wewe. Na kwa sababu hiyo lazima ujitengeneze, uweke mambo yako vizuri kwa Bwana. Ndugu zangu, tunaposherehekea maisha ya mpendwa wetu, naomba nenda na jambo hili nyumbani. Mwanadamu alimkosea Mungu, anakabiliwa na hukumu ya Mungu. Lakini Mungu hataki mtu huyu aingie kwenye hukumu, apotee hukumuni. Mungu anataka mtu huyu aokolewe. Kifo kinatangaza hukumu, lakini kifo kinatangaza msamaha ulio katika Kristo Yesu. Kinatangaza kwamba tukiamua kurudi kwa Yesu tuko salama. Mwanaume alirudi kwa Yesu, na ndio maana alituhubiri na kutuambia tukaze uzi mpaka mwisho. Haleluya! Kila mmoja wetu hapa kaza uzi na Bwana atakusaidia. Hebu tuombe.
Makofi hao watu wa Mungu. Yaani unaiona ile sura, unaona mwili safi kabisa, safi. Lakini mchungaji wetu Douglas Mosi ambaye ni mkurugenzi wa idara ya CS kitaifa, lakini pia ni mkuu wa chuo cha Biblia pale Mwanza, Lexon Bible College, pamoja na kamati yake ndio watakaotusaidia kufungua mwili wa marehemu ambaye alikuwa ni katibu wao mkuu, na sisi wengine tutapata utaratibu. Ninafikiri sijajua tunaanzia wapi, tunaelekea wapi, na tukianza na wanawake itakuwa nzuri zaidi. Na nisisitize tena jambo moja, wewe ambaye unajimudu, wewe ambaye unajimudu uko vizuri, msaidie mwenzako. Wapendwa, haleluya. Lakini pia nikutie moyo wewe ambaye utakuwa unapita hapa, unachoona ni mwili tu, yeye hayupo, ameshaondoka. Na kama tulivyotiwa moyo na mhubiri, tutaonana naye siku moja kule mbinguni. Kwa hiyo niwaombe wale ambao unajiona una uwezo wa kujimudu, saidie pia mtu mwingine. Pitia hapa. Piteni hapa. Pitia hapa. Pitia hapa.
Nitaitika. Niite Bwana, nitaitika. Nitaitika,
Saidia kubeba, lakini kina mama pia wanakuwepo.
Pita.
Saidie tu atoke. Lakini wengine sisi pembeni. Wewe ambaye unajua hauna uwezo wa kusimama hapo mbele ya yaani wewe unajua hauna uwezo wa kusimama mbele ya jeneza, niombe ubaki. Yaani wewe unajua kabisa wewe jeneza, hautavumilia, usije baki hapo hapo. Wewe unayeweza
Jamani Yesu!
Apite sasa, inatosha. Apite. Inatosha. Apite. Msaidieni aende. Msaidieni apite. Inatosha.
Asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa zoezi hili. Ningetamani nimkaribishe mchungaji wetu, Mchungaji Msungu, atamshukuru Mungu kwa yote ambayo Mchungaji wetu Msungu atamshukuru Mungu kwa yote ambayo yamefanyika, na baada ya hapo.